Sema neema ya Bwana ishuke juu yangu, ishuke juu yangu. Haleluya. Neema ikiwa juu yako hauhitaji makeup. Amina. Hauhitaji nini? Hauhitaji makeup. Kuna jambo ambalo mimi nimeshangaa sana. Haleluya. Ukiangalia wake wa wakurugenzi ama wake wa watu wenye wa maarufu sana ni wa kawaida sana. Amina. Nataka niwaambie kweli, mimi Mungu amenijalia kutembea. Amina. Amenijalia kutembea. Yaani ukiangalia wake wa wakurugenzi, watu wakubwa wengi, ukiangalia ni wa kawaida sana, wala hautafikiria. Bwana asifiwe. Unaweza kuona kwamba mtu ni wa kawaida tu anakaa hivi, kumbe ni mke wa mbunge, ni mke wa waziri. Haleluya. Sema amina. Kwa hiyo kufaulu hakuhitaji sura ama kuhitaji masomo, kunahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu katika maisha yako. Siku zote mwambie Bwana, nahitaji nini? Nahitaji neema. Hata kama unapoenda kuomba kazi, watu ambao wana madigrii wanaweza wakakataliwa, lakini wewe wa diploma ukakubaliwa kwa sababu ya neema. Haleluya. Unaweza kufika sehemu watu warefu wakakataliwa, lakini wewe mfupi kakubaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie, neema ikiwa juu yako hautashindwa na kitu. Hata wachawi wa mtaa wajikusanye wote wakupige vita, ukiwa na neema ya Mungu hawatakuweza. Haleluya. Hata familia ikuchukie, wakutupe, waseme wewe hauna maana, ukiwa na neema ipo siku watajikusanya wote watakutafuta. Haleluya. Ilitokea kwa Yusufu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, wakamuuza, wakamtupa, lakini kwa sababu alikuwa na neema, neema ilimtetea. Haleluya. Uko gerezani, neema ilimtetea. Bwana Yesu asifiwe. Neema inasema badala yako. Haleluya. Ukiwa na neema, neema huwa inaongea badala yako. Neema huwa inakutetea. Ilifikia stage ndugu zake wote wakaja kumsujudia. Haleluya. Ndugu zake wakaja kufanyaje? Kumsujudia. Wakaja kumsujudia kwa sababu neema iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa mmechukuliwa hata na ndugu zenu, hawataki hata kuwasikia. Haleluya. Nataka nikwambie kitu. Ukianza masuala ya kiroho